Okay, Hussein Machozi, mimi nimekufahamu kitambo kidogo, long time sana, na nakumbuka ulikuwa unakuja na jamaa zako fulani hivi.
Ni aje? Long time yani muda. Wale wafupi wapishi.
Okay, hebu tuanzie kwanza tujue historia yako. Hussein Machozi amezaliwa Bukoba ama amezaliwa Manyoni Singida? Kidogo inachanganya.
Okay, Hussein Machozi amezaliwa Manyoni Singida. Ambako ndiko familia yangu iliko. Umeshanielewa? Bukoba ilitokea tu nimeenda kwenye hustling, nikajikuta niko Bukoba. Umenielewa? Na Bukoba ndipo kilipozaliwa kipaji. Mimi nimezaliwa Manyoni, lakini kipaji nilikuwa nacho, lakini kimefufuliwa nikiwa niko Bukoba. Yeah. Baada ya kukutana na Kid, akaona kabisa kwamba jamani mkali anaweza. Yeah.
Okay, sasa haya, tukakutana Mwanza ambapo kama nilivyosema ukaja na jamaa zako wale wawili jamaa zako wale uliowapata wapi na ulikuwa na uhusiano gani nao?
Tukafanya. Wafupi. Wale jamaa walikuwa wanafanya kazi Kagera Sugar kiwandani. Na nilikuwa nikiimba imba mimi, wale jamaa walikuwa ni watu karibu. Mmoja wapo alikuwa na bonge la redio kubwa.
Okay.
Umenielewa? Alikuwa ndo tunaweka beats za kina Chibaba, za kina MB Dogg, umeona eh? Za kina nani, kina sijui kina Temba, Mheshimiwa Temba. Kwa hiyo nilikuwa naimbia hizo beat nikiwa nipo kwa yule jamaa mmoja hapo mfupi. Kwa hiyo wale jamaa wakati walinisikia wakasema huyu jamaa inabidi tumpeleke pale Mwanza. Kuna jamaa anaitwa Kid Boy anapiga sana tetemesha pale. Basi wakaniambia uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Wakachanga hela na mimi baadhi niko nazo kidogo kidogo. Tukaja zetu Bukoba nani Mwanza. Sasa ndo tukutana na Kid, tukutana na Sky.
Mwanza, yeah.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa wakati niko Mwanza nilikuwa naishi Mkolani na Kid Boy ndio alinipigia simu akaniambia kuna msanii huyu hapa amekuja kurekodi. Of course tulikuwa tushaonana, nataka tumtafutie jina kidogo, tumuiteje.
Yeah. Yeah.
Sasa nakumbuka mimi nikawa nafikiria nikasema, kwa sababu nimeshasikiza ngoma yake ni kama analialia hivi au sio?
Yeah.
Nikasema nadhani Machozi linaweza likawa ni jina zuri kwake.
Yeah.
Hebu kuwa mwazi, baada ya kukabidhiwa hilo jina uliona limekufiti?
Yeah. Okay, kwa upande fulani kama nilikuwa na doubt kwa sababu nilikuja tayari nilikuwa na mimi na option ya majina kama matano hivi.
Okay.
Lakini yote yalikataliwa.
Na Kidi.
Umeelewa? Yalikataliwa na Kidi. Sasa Kid ndo alikushirikisha yeye, akaniambia bana kuna jamaa anasubiria feedback yake hapa, ataniambia unataka uitwe nani. He? Basi akaja akasema bana unataka uitwe Machozi. Jamaa amesema Machozi, akanionyesha. Machozi. Linaenda lakini kiangalia pia nikawa naona iko sawa Machozi.
Okay.
Kwa sababu ya baadhi ya idea zangu ambazo nilikuwa nimekwenda zangu pale kwa ajili, yani ngoma zangu ziko pale.
Yeah.
Tukianzia ile Nisamee ambayo tulikuwa tumefanya na wewe pamoja.
Na mimi nikapiga verse mle.
Ukapiga pesa. Yaani ukiangalia idea ni kwamba huyu jamaa kweli alikuwa anatakiwa kuitwa Machozi, basi nikasema Machozi.
Yeah. Au sio? Na limepita mpaka leo hii.
Yeah, sure.
Au sio? Kwa nini mwelekeo ulikuwa huo kwamba nyimbo zako zilikuwa za aina hiyo, za kulialia sana?
Okay, hata ukiangalia maisha yangu mimi, yani yale maisha yangu ya kawaida ilikuwa ni mtu wa hivyo.
Mm. Okay. Kwa nini?
Ukiangalia familia pia, familia yangu mimi, unajua mama yangu mimi alifukuzwa kwa babake akiwa bado tu, mimi nikiwa bado kadogo yani, umeona, na alifukuzwa akiwa na nguo moja, inamaanisha kanga, kajifunga kanga na furushi lingine la nguo nguo tu za kawaida za ajabu ajabu.
Mm. Oh. Mm.
Umeona? Mimi niko yani, nakumbuka hiyo moment mimi nilikuwa niko mbele nimebeba dumu la maji. Yaani ina maana kama tumeshikwa njaa tunapaki sehemu, napiga yale maji, tunapumzika kidogo, safari inaendelea.
I see. Yeah.
Kwa hiyo hata ukiangalia maisha yangu ilikuwa ni kufukuzwa fukuzwa tu. Yaani mpaka nimekuwa mimi nafukuzwa fukuzwa tu kwenye nyumba za watu.
Mm. Okay.
Umenielewa? Kama ukiniangalia vizuri hata uso wangu pia una hiyo.
Una huruma huruma au?
Una hiyo image. Yaani kwamba kila sehemu naona sio kwangu.
Ah.
Umeelewa? Yaani kila sehemu naona si kwangu. Lakini tayari kwenye mind nimeshaitoa. Sasa hivi imebakia tu kwenye sura. Sometimes naweza nikakaa mpaka unaweza ukanishtukia bana vipi wewe?
Mm.
Yaani hivyo ndivyo nilivyo.
Okay.
Kwa hiyo hata idea pia nilizokuja nazo kwa Kidi zilikuwa za kulialia tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nataka na msikilizaji pia atakuwa na hamu sana kufahamu hiki kihistoria kidogo cha Wakati mgumu ambao ulipitia na mamako. Baada ya kufukuzwa kwa baba yake, wewe ulikuwa na umri mdogo, bila shaka alipata tabu sana kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kuishi. Ukakua kuaje yani mpaka ukasurvive kiasi ambacho ukakua ukawa mtu huyu ambaye tunamfahamu leo?
Kwanza sababu ambayo ilifanya afukuzwe ni mimi. Obvious mimi sikuwahi kumjua baba yangu.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo mama alipopata mimba yangu mimi alikuwa anaishi kwao. Na walimvumilia mpaka ajifungue ndo aje kumtaja baba wa mtoto.
Yeah.
Lakini hakuwahi kutajwa. Mama hakuwahi kumtaja. Umenielewa? Baadaye nilikuja kumuuliza kwa nini hukumtaja baba, akasema alinikataza nisitaje. Alikataa yani, kwa hiyo kwa hiyo sikuweza kumtaja.
Babako wewe.
Umenielewa? Na hawakumvumilia, wasema kwamba hatuwezi tukaendelea kulea mtoto asiye na baba. Kwa hiyo inabidi nenda kamtafute babake. Kwa hiyo mimi na mama tukaanza kutoka sasa, ndo kama vile ninavyokuambia kwamba nilikuwa niko mbele nimebeba dumu la maji, mama yuko nyuma kabeba furushi la nguo, kafunga na shuka yani. Umeelewa? Sasa tulipita sehemu fulani, huwezi kujua Mungu. Tulipita sehemu fulani hivi, nikasikia harufu ya chakula. Dagaa, unajua zimekaangwa vizuri. Si unajua dagaa zinavunukiaga vizuri.
Zinanuka vizuri sana.
Basi mimi nikang'ania kwenye ule mlango. Mama ananivuta, nikamwambia hakuna, sitoki. Basi mimi nalia tu yani, nalia sitaki kwenda. Basi wale wenye nyumba walikuwa design kama Waarabu, mashombe shombe. Wakamwambia mwache, mwache. Basi nikaingia ndani, mama akapewa chakula chake na dagaa, ugali mzuri na dagaa mweupe ule. Na mimi nikatengewa chini pale, nimekaa kwa sababu nilikuwa sina nguo, kwa hata nilikuwa sina hadhi hata ya kukaa kwenye zulia.
Oh.
Umeelewa? Kwa hiyo nikakaa chini, nikaanza kula chakula. Nimekula chakula kimeisha, nalilia kingine tena.
Una njaa kali.
Na njaa yani, hata kile chakula naona nimeshiba, lakini nahitaji kingine cha baadaye. Sio akili za Basi kipindi nilikuwa na umri kama miaka minne hivi, minne mitatu hapo.
Yeah. Na unakumbuka mzee, kumbukumbu yako nzuri sana.
Nakumbuka. Na kumbukumbu ile mbaya ni mpaka mamangu ananishangaa. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo nikashikwa na usingizi. Umeona eh? Walinilaza mahali hivi, kuna upepo, kuna hii mikomamanga, unajua mikomamanga miti fulani chini.
Yeah.
Sasa pale wakanilaza kwenye mikomamanga, nikaa nimelala, nipiga usingizi. Wakaambia mama, subiri mpaka amke ndo muendelee na safari. Umeona eh? Basi wakawa wananisikilizia. Kumbe pale kwenye ile nyumba palikuwa na kijana. Yaani ni mtu mzima, yani ni umri wa sawa na mama yangu. Kwa hiyo alivyoingia ghafla pale kwenye ile nyumba akamuona mama yangu. Basi akatokea kumpenda tu pale pale.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo huyo ndo akawa babangu mlezi.
Okay.
Amenisomesha, nimekuwa.
Wewe.
Yeah.
Unaona ilikuwa ni kitu kama imepangwa hivi.
Yeah, ni kitu kama tulikuwa tunaenda kama kuna direction, mtu anatudirect.
Yeah. Yeah. Okay.
Nenda sehemu fulani, parking hivi na hivi hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo tulifika pale, basi mimi nikapewa sehemu nikalala. Jamaa alivyoingia akamuona mamangu, akampenda, mahusiano yakaanza, wakaoana na ndoa kabisa.
Akampenda, yeah. Kabisa.
Kabisa, tukawa tunaishi pale na maisha yakachange, lakini nilikuwa na mapenzi sana ya kule kwa babu yangu.
Okay.
Nilikuwa naenda kila siku. Yaani nalilia kwenda yani. Yaani nikimuona mtu wa kule nyumbani, mimi nalia napagawa kabisa.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Kwa hiyo
I say.
ya mpaka nimekuwa, baadaye tukaja tukaondoka pale kwenye ile nyumba. Babangu yule akawa hakimu Dar es Salaam hapa Kisutu. Basi tumekaa karibu kama miaka mitatu hivi, baadaye akaugua akafariki.
Alifariki mwaka gani?
Ilikuwa 2002.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Basi ndo nikaanza sasa haso zingine.
Yeah.
Yeah.
Lakini alikulea kama mtoto wake.
Yaani kama mwanae.
Kuna wadogo zako pia katika.
Hapana, kuna sister yangu tu.
Okay.
Yeah, kuna sister yangu ambaye pia alikuwa anaishi kwa babake.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo yule baba mimi alinilea kama amenizaa. Yaani kama na alikuwa anani, yani si, yule, yani ukizungumza baba, nilikuwa najua yule ndo babangu. Yani alikuwa ananilea vile vile, yani mtoto anavyotakiwa kulelewa.
Okay.
Yeah. Sasa pia unaambiwa kila sehemu kuna sijui ilikuwaje, kizuri hakikai. Kwa hiyo ndio hivyo akafariki. Kwa hiyo mimi nikarudi tena kwenye Kuna msoto. Kuna watu wanakumbuka hapo banana, hapo banana kuna watu wanajua, wanakumbuka kama wananikumbuka vile watakuwa wanajua. Mimi nilikuwa naenda sehemu, kuna huyo mama ntilie, kulikuwa naosha vyombo, nikishaosha vyombo na anani baadaye kabisa mwisho wa kazi ananipa shingo za kuku pamoja na miguu pamoja na ule ugali ule. Ni ukoko ule wa wali wa chini. Napewa ndo nakula, hiyo ndo mshahara wangu wa kuosha vyombo na kusafisha mule nini. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa na survive hivyo yani.
Na mama alikuwa anaishije?
Mama alishindwa maisha kabisa, ikabidi arudi Manyoni.
Okay.
Mimi nilikataa kule sasa walimpokea kwa sababu ni ndugu yao.
Akarudi wapi? Kule kule alikofukuzwa nyumbani. Walimpokea kwa hiyo.
Mimi nilikataa kabisa.
Wewe ulikataa kurudi?
Nikasema sirudi. Unajua alikuwa ananielezea historia.
Namna ambavyo aliteswa.
Kwa hiyo sikuweza kukubali tena kurudi, nikamwambia hapana, sirudi. Wewe nenda kule ni kwenu.
Okay.
Kwa hiyo akaniacha na neti na godoro la 4 kwa 6 lile kale kagodoro na mfuko wangu wa rambo umewekwa nguo kadhaa, nguo zangu mimi na sufuria hii moja kadogodogo.
Moja.
Umeona?
Mwenyewe.
Aliniacha kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Sungura, ameshafariki. Lakini ilifikia time yule mzee alinifukuza. Unajua nilikuwa niko na yani yule mke wake alikuwa ananipenda kuliko wanae.
Okay.
Umenielewa eh? Chochote, kwa sababu nilikuwa sina ubishi, nafanya chochote. Walikuwa wamefuga nguruwe, unajua mimi ni Muislamu. Walikuwa wamefuga nguruwe. Kwa hiyo nilikuwa naingia kwenye banda nguruwe nasafisha vizuri nini. Yaani fresh, napiga kazi kama mtoto wa pale. Lakini yule mzee akaona da, inakuwaje? Akaniambia bana wewe tafuta sehemu ya kwenda mchana, ilikuwa katika saa 7 hivi. Nikamwambia sawa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Rajabu, alikuwa na banda la miogo, anapikaga miogo, anakanga miogo na lingine la kuchonga hapo hapo karibu, anachonga mbao pia. Kwa hiyo lile la kuchonga mbao ndio nikamwambia bana, naomba nihifadhi vitu vyangu chini yake, godoro langu, neti yangu na nguo zangu. Mimi niende kwanza nikafanye misebenzo huko pembeni. Basi nilivyorudi kwa late akaniambia bana, vipi vitu vyako viko? Nikamwambia sawa, mimi wewe viache tu. Sasa akiondoka mimi nachukua godoro natandika juu ya benchi lile. Nafunga neti kwenye banda lile, nalala hadi asubuhi. Kwa hiyo ilinichukua kitu kama miezi 3 nilikuwa niko pale. Kuna baadhi ya ndugu zangu wana uhusiano fulani kwa upande wa mjomba wangu alioa kwao. Umeona? Basi wakasikia bana, yule ndugu yenu anapata shida yuko maeneo pale, vipi mkamchukue? Mi obvious mimi nilikuwa sioni kama shida kwa sababu hayo maisha tayari nishapitia.
Ushapitia.
Basi wakaja wakaniambia twende nyumbani, nikakataa. Unajua nilikuwa najua kuna kufukuzwa fukuzwa. Nikawa nakataa, lakini wakanibembeleza tukaenda. Kufika basi nikawa nakaa, wakachukua vitu vyangu wakaviweka pale kwao, tukawa tunaishi kama familia tu. Ikafika kipindi sasa pia na palikuwa kuna mawasiliano. Unajua mimi nilikuwa nikienda sehemu najituma kama nimezaliwa pale. Kwa hiyo hata wale watoto wabishi wa mule ndani wanaanza kuchukia.
Kwa sababu unajikuta unapendwa zaidi wewe kwa zaidi wao.
Ehe. Yeah. Sasa inabidi sasa wale wabishi wabishi wanaanza kuchukiwa kwenye familia. Sasa mimi naonekana tena nuksi. Yaani hii nuksi imekuja. Kwa hiyo inaanza noma tena. Na pale nikasepeshwa. Unajua nilianza kama kudata hivi. Yaani nilianza kama kuchanganyikiwa, akili yangu haikuwa inaenda sawa.
Oh, okay. Haiko sawa.
Hata ukiongea na mimi unakuta najibu vitu vingine tu ambavyo
Oh.
yani haviko sawa yani. Basi nilienda, ibidi ni give up nirudi Manyoni.
Oh.
Yani ilifikia time sasa nirudi. Nikarudi pale kwa babu. Nikamkuta marehemu babu. Basi babu yeye kazi zake ni kujenga jenga hizi, fundi ujenzi. Kwa nikawa naongozana naye mimi. Umeona? Vijana wengine wanajua babu ni mkorofi, hawataki kuongozana naye kwa sababu hata unafanya kazi ya kulipi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa naona sawa, potelea mbali, mradi tu niwe busy. Kwa hiyo nikawa fundi ujenzi na babu. Tunaenda, ananiachia sehemu, ananiambia baba na hapo utajenga hapa, yeye anaenda zake kwenye sehemu analala. Nikishamaliza mimi namwamsha, nampakia kwenye baskeli home. Kwa hiyo nikajikuta mpaka ninakuwa fundi mzuri yani. Kwa hiyo babu alipoisha nguvu kabisa, akawa tu ananiambia utaenda kufanya kazi sehemu fulani. Utaenda kufanya kazi, watakulipa shilingi fulani, uniletee. Kwa hiyo nikawa napata na mimi pesa zingine kwa babu. Kwa hiyo mpaka ikafikia kipindi sasa babu akaondoka akaenda Tanga. Ya Manyoni, mimi ndo fundi sasa. Umeelewa? Sistangu akaolewa Bukoba. Kuna jamaa alimuoa, ni Mpemba lakini anafanya kazi Kagera Sugar.
Sasa nikahaso sana ni Arusha, nikaenda Arusha, nikahangaika huku na huku. Point ikaja, acha niende kwa dadangu Bukoba.
Bukoba.
Nikajikuta nimejikita Bukoba pale pa. Nivuka Bukoba, unajua mimi pia nilikuwa nachezaga mpira.
Yeah.
Kuna kipindi hata wakati babangu upo nilishakwenda kusoma Makongo kwa sababu ya football. Bure yani bila kulipa.
Oh.
Basi nikaenda kwa sister nikamwambia mnunulie mpira na nguo kidogo za mazoezi, niende uwanjani maki nakaa bure tu. Akasema poa, akanunulia kiatu, tracksuit ya mazoezi nini kila kitu. Asubuhi nimeenda uwanjani kila kitu. Siku moja nimeenda zangu uwanjani hivi kufanya mazoezi, nikaona kama jamaa wako wanapiga mazoezi pale. Wamenikuta, wamekuja wameshuka kwenye costa wakubwa mzee, yani kasema la timu gani kama Premier? Nilikuwa sijua, nikaambia bana Kagera Sugar hii. Jinsi unapoenda nikajua ni Kagera kweli. Basi mimi nikawa nacheza zangu peke yangu pembeni na mpira wangu, kocha akawa ananiona jinsi control yangu nini ninavyochezea mpira yani. Akaniita akaniambia njoo unaweza kufanya mazoezi na timu yangu, nikamwambia sawa. Nikajiunga. Niliperform poa, hakuamini hata. Akaniuliza unasoma, nikamwambia nishamaliza. Unaishi wapi? Nikamwambia pale. Akasema basi twende, twende nikaona na familia yako. Kwa hiyo tukaingia wachezaji wote, wote wachezaji wakafuatana na mimi mpaka home. Tufika home akamuelezea sisi, akamwambia nimependa, anajua kucheza, yuko na talent, nimchukue. Basi nikachukuliwa kuanzia hapo. Nikaenda nguo zangu yani nikaweka nguo zangu, mpe nguo zake kila kitu camp. Nikaenda nikasign Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Yeah. Ndo nikaanza kulipwa.
Du.
Umeona sasa ndo nikaanza kidogo kupata pesa yangu ambayo ya kurelax, ya kujidai, yani at least kwamba Hussein naye kidogo at least. Tumeenda unaambiwa kila sehemu yani hakukosi mitihani.
Okay.
Basi yule kocha ambaye aligundua kwamba mimi na kipaji alifukuzwa, alikuwa anaitwa George Ssemogerere. Ni mchezaji alikuwa zamani sana wa Uganda. Akarudishwa kwa sasa, akaja mbongo mwenzangu anaitwa marehemu sasa hivi Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Alikuwa anaitwa Sylvester Marsh. Sylvester Marsh kufika Kagera Sugar pale ilikuwa kama nuks kwa Hussein Machozi.
Oh.
Ya kwa Hussein Rashid kipindi hicho alikuwa anaita mimi junior kwa sababu nilikuwa mdogo mdogo. Kwa hata jezi yangu ilikuwa inaandikwa junior. Kwa walikuwa wanaandika majezi kulingana na jina lile linalozoeleka.
Okay.
Basi kuingia pale Marsh, alivyoingia tu ndo palikuwa na usajili. Kwa hiyo jina langu lilikata. Umeona, akasema bana mdogo mwache kwanza akue club. Akasema msimu uliopita amecheza poa.
Sylvester Marsh, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah.
Katokea tu kwamba kama damu zikapatana, zikakosana au hamkuonana kabisa
Hapana, alikuwa no, unajua kuna kipindi pia wakati niko Dar es Salaam marehemu baba alikuwepo, nilikwenda under 20 ya timu ya taifa ya Tanzania.
kabisa.
Ya na Sylvester Marsh ndo alikuwa coach. Kwa hiyo alikuwa ananijua.
Wewe ulimletea ujeuri nini au ilikuwaje?
Sikumletea ujeuri na nilikuwa kwenye performance nzuri tu, alikuwa ananipenda sana. Hata alipokuja Kagera Sugar alisema da ume improve.
Sasa.
Umekuwa mkali zaidi, yani unatisha zaidi. Nikamwambia asante.
Sasa ikawaje tena?
Sasa alikuja na wachezaji wengine ambao alikuwa ni Mrisho Ngassa, Juma Jabu na Jaifu ambao pia tulikuwa nao kwenye under 20.
Wewe umecheza na Mrisho Ngassa wewe?
Yeah.
Da. Wewe usi noma boss. Aina tutaiongea baadaye kwa nini ukuendeleza kipaji, eh?
Okay, so alikuja na wachezaji ambao pia nishacheza nao kwenye under 20. Tukakutana tena Kagera Sugar. Sasa ilibidi pale lazima nafasi wale watu wapate. Kwa hiyo kuna wachezaji wa lazima wakatwe. Ili wachezaji waliokuja na kocha ndo wapewe, ndivyo ilivyokuwa.
Nafasi.
Kwa hiyo mimi nikakatwa, nikaambiwa nisikilizie, nikuekue, nipate nguvu ndo niendelee kucheza. Basi mimi sikuvumilia, nikasema enough is enough. Basi nikatoka, nikarudi home kwa sister, nikamwambia mimi mpira basi. Walinibembeleza sana viongozi ambao walikuwa wanajua mimi na uwezo. Lakini nilikataa kabisa kwa sababu jamaa kwanza, yani kwa jinsi sisemi vibaya kwamba namsemea mtu labda ambaye amefariki, hapana, naongea kile kitu ambacho kilikuwepo.
Yeah.
Wakati nipo camp, unajua pia kulikuwa vitu vinaendelea ambavyo mimi sikuvipenda, mfano kama kufua nguo za coach.
Ah, yeah.
Ya ambako kuna mfanyakazi anaweza kufanya vitu kama hivyo.
Mchezaji tena unaanza kufua nguo.
Ya, yani kumtoa mtu kwenye mchezo.
Yeah.
Alikuwa Basi kuna vitu ambavyo nilikuwa sivipendi, kwa hiyo nikaacha, nikakataa kabisa.
Hapo, yeah.
Walikuja wakanibembeleza home, nikasema no, sitaki. Tosha. Kwa hiyo nikaachana na mpira. Sasa wakati nimeachana na mpira pale ndio nilikuwa naimba imba kidogo.
Ndio.
Yeah. Nilikuwa nilitafuta nafasi nikapewa Kagera Sugar Kiwandani, nikawa nafanya kazi.
Okay.
Pia kuna vitu vili happen vibaya sana.
Yeah.
Umeona? Ndio nikawa naimba imba wale jamaa ambao tulikuwa tuko jirani jirani nao, tunafanya nao mazoezi kidogo ya mtaani tu ya mpira na nini.
Yeah.
Kina Abu na Korama. Ndio tukakutana nao za wale wafupi.
Ndio wakakusponsor.
Ya, wakanisponsor sasa, wakanilipia nauli kutoka Bukoba na pesa baadhi ya kukaa hotelini nikiwa niko Bukoba mpaka no, kutoka Bukoba kwenda Mwanza, wakanilipia hoteli kutoka kuishi Mwanza pale na kila kitu, malazi kwao, kila kitu ni fresh.
Okay. Yeah.
Wakanikutanisha na Kid Boy. Ndio tukatafuta Tetemesha iliko, tukampigia Kid mpaka tukampata.
Okay. Ndio tukarudi kule kule tulikoanzia. Haya Hussein, kuna vitu vingi ambavyo vilitokea baada ya hapo ambavyo wengi wanavifahamu. Ukatoa hits baada ya hits, hits baada ya hits. Lakini tupeleke mbele kidogo. Ukaenda Kenya.
Yeah.
Kenya ukatokea kukubalika sana kule, ukatengeneza makazi pale. Lakini kuna wakati tukasikia Hussein Machozi ameoa. Okay, ameoa, baadaye sijui magazeti akaandika ndoa imekufa na nini. Story ikoje Hussein?
Okay, kuna vitu vingi vili happen kwenye ile story inayosema kuna ndoa.
Okay.
Kuna mwanamke ambaye tulikuwa kuna kitu fulani kiko chini ya kapeti sana, tulikuwa tumeplan kukifanya kwa ajili ya benefits za baadaye.
Yeah. Okay. Sawa.
Umeona? Lakini yeye aliinsist iwe ukweli.
Ah.
Yeah, yani iwe sasa mahusiano ya ukweli ukweli ambao mimi sikuwa niko tayari kwa kipindi hichi.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ikatokea kwamba mimi nimekataa, nimerefuse. Kwa hiyo akasema mimi nitakuvurugia wewe, nitakukomesha.
Yeah.
Kwa hiyo akawa anachukua zile messages ambazo huwa tuna chat, anatuma kwa medias, anasambaza kwenye baadhi ya medias na nini.
Yeah. Ah.
Umeona? Basi nikaona ni kama mtoto tunaingia kwenye accounts zangu za social network zote, ana hack, anaandika vitu ambavyo anajua yeye. Nadhani watu ambao wa Facebook wanakuwa wako sana Facebook, kutoka kuna vitu wanavionaga vigeni sana.
Kweli.
Ila sasa hivi nimedhibiti fresh.
Oh, okay.
Lakini mwanzoni alikuwa anafanya vitu fulani vya ajabu. Kwa hivyo hiyo watu walikuwa hawajui, lakini yeye ndo alikuwa akafanya wajue, japo ilikuwa inatakiwa iwe chini ya carpet.
Kweli kweli.
Lakini all in all imeshatokea. Mimi siwezi mlaumu kwa sababu labda yeye alikuwa anataka ukweli.
Okay.
Umeona? So ni hivyo.
Ikawa imekufa hivyo.
Yeah.
Then kuna kingine kikatokea, story kubwa ikaandikwa kwamba Hussein Machozi amefumaniwa sijui na mke wa kiongozi mkubwa kule Mombasa.
Yeah.
Hiyo vipi?
Okay, unajua story inavyotoka mahala kuja sehemu nyingine, kwa mtu kama mimi mwenye jina lazima inakuja na picha nyingine tofauti.
Inabadilika badilika.
Lakini sio kesi sana. Ile issue ilitokea, lakini si kwamba kufumaniwa ile, yani okay, ilikuwa hivi.
Ni kweli ulifumaniwa? Ilikuwaje Hussein?
Kuna dada mmoja, wasanii watakuwa wanamjua sana, huwa ana arrange shows na vitu kama hivyo, ma concert huwa anafanya hivyo.
Yeah. Shows au No.
Alinitafuta, alisikia nimekwenda Mombasa, akanitafuta akaniambia, baba njoo Sarova hapa tuongee, hotel fulani babu kubwa sana. Nikamwambia poa, tuje, kuna issue gani? Anasema kuna deal nataka tuje tuzungumze na nini. Nimemkuta yeye yuko kwenye swimming. Umeona, alikwenda kuswim. Kwa mimi nikawa nimechill out, namsubiri atoke tuendelee kufanya nini?
Okay. Zungumze.
Kuzungumza.
Yeah.
Niliona zimeingia gari mbili nyeusi.
I say.
Umeona, noma na watu fulani wameenda juu kama 6 7 hivi. Mzee basi ni furu kupigwa makofi, kaa chini, fanya hivi. Mimi sikuwa na ile.
Hujui kinachoendelea.
Yule ananiambia kimbia.
Ah.
Sasa nikimbie nimefanya nini? Mimi sielewi.
Okay.
Sasa wakati huo mzozo unaendelea unanikalisha chini. Ile gari ya pili sasa akashuka jamaa ambaye mimi nilikuwa simjui, wanasema kwamba ni mwanasiasa mkubwa.
Kule Mombasa.
Mimi nilikuwa sielewi, unajua mimi sifuatiliagi hivyo vitu.
Yeah, kweli.
Umeona?
Kwa sababu sio business yako kwanza, yeah.
Umeona?
Wakati anashuka jamaa sasa aje kunifesi, kuna gari nyingine tu ya kawaida ka Vitz kakashusha mwanamke mmoja hivi, mama ambaye ndo mke halisi wa jamaa.
Awe jamaa.
Kwa hiyo sasa yule mama ikawa kama kaja kuni block mimi, yani kunisaidia kwa sababu ilibidi amshike mashati jamaa.
Ah.
Umekuja kufanya nini hapa? Sasa ugomvi ukawa kati ya yule mama, yule mwanamke ambaye kaniita mimi na yule mama.
Ah.
Umenielewa?
Na yule mama wewe humjui?
Mimi simjui. Kwamba wewe nakutafutaga kila siku, kwamba wenyewe sasa ndio umefumaniana.
Ah, yeah, sawa sawa.
Sasa kesi haiko kwangu.
Yeah.
Yule jamaa alivyoona vile akaamuru watu wake wapande kwenye ndinga wasepe, sasa waepuke kizaazaa ambacho kipya tena kimezaliwa.
Kwa hiyo jamaa yule dada ambaye mlikuwa mkutana naye ni kweli labda alikuwa ni mchepuko wake.
Ana mahusiano na yule, na ni muda.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Na yule mama alikuwa akitafuta kila siku wapi ata sasa kwa Hussein Machozi ndo kadondokea na mimi niko pale.
Kumfumania. Eh.
Balaa. Mimi wale wahudumu wakanibaba na sepa ruka kwenye fence ya bichi zama.
Eh.
Mimi nikaruka upande wa bichi nikachepuka nikasepa.
Ukasepa. Ilikuwa hatari, ulikuwa ungekufanyia kitu kibaya.
Ilikuwa ni noma, ilikuwa ni noma. Kwa sababu kuna baadhi walikuwa wanalazimisha niingie kwenye ndinga.
Ah. I see.
Umeona? Kwa hiyo sasa walioanza kusambaza habari kwamba Hussein amefumaniwa ni wale wahudumu wa ile hoteli.
Ah, okay.
Sio umenisoma.
Sawa sawa.
Mimi eti sio kwamba kufumaniwa tumekutwa kitandani labda kweli noma noma hamna.
Kwa sababu picha iliyotengenezwa ilikuwa hiyo kwamba ready handed, kwamba ukiwa wanasema with pants down, yani kitandani na nini.
Ya, lakini ukiangalia haikuwa hivyo.
Okay.
Lakini unajua mashabiki wanapopata habari ama vyombo vya habari, mtu anaandika kile ambacho anahisi kabisa blogs ama radio yangu itasikilizwa.
Itapata hits tunaziita.
Yeah. Kwa